Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Nawapenda. Natoa ushuhuda, ni muda mchache sana. Nilikuja Jumanne nikamkuta mtumishi Gabi akaniombea. Nilikuwa na goita.
Ulikuwa
Nilikuwa na goita hapa.
goita ilikuwa muda gani?
Nimekaa nao muda mrefu sana na nilikuwa na mpango wa kwenda kufanyiwa operation.
Walikwambia ulienda hospitali?
Nishaenda hospitali.
Kwa hiyo
Wakaniambia ninatakiwa operation.
sawa.
Nikaja hapa nikamuelezea, akaniombea. Namshukuru Mungu nimepona, yani nimepona kabisa. Mungu huyu ni wa uweza, anaweza kila kitu. So pale nani, so uvimbe tu, yani kila kitu katika afya, magonjwa, yani kila kitu tukimwamini anatuponya kwa kweli.
Pigia Yesu makofi na vigelegele. Unajua watu wanaona jambo la kawaida. Ili sio jambo la kawaida. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Goita imeondoka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Amina, amina, amina.
Kuna lingine mama?
Kwa kweli ni mengi tu Mungu ananitendea, hata hapa nilivyo. Unaweza ukawa upo lakini una amani, una hofu, lakini sasa hivi sina hofu na amani tele. Hapa asubuhi kuna mteja akanipigia simu anataka niende saluni nikamtengeneze. Mimi nina saluni. Nikasema hapana, huyu ni shetani. Anataka niende saluni huu muda kanisani? Hapana, acha niende kanisani. Nikitoka kanisani kama wateja kuja, Mungu atanibariki, watakuja.
Hey, mpe Yesu makofi na vigelegele. Mama, Mungu akubariki sana, Mungu aendelee kukusaidia wewe. Mpe Yesu makofi na vigelegele. Kwanza amemheshimu Mungu. Si ungekuwa wewe ungefanya, ungerudi. Mpatie Yesu makofi. Na Yesu aendelee kukusaidia na aendelee kukupigania kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Pigie Yesu makofi na vigelegele.